Naam, ukosefu wa malezi bora, mahakama zisizo rasmi na ufukara ni mambo yanayochangia kuongezeka kwa visa vya dhulma dhidi ya watoto na kutelekezwa kwao humu nchini.
Watetezi wa haki za watoto wamezilaumu mahakama za vijijini zisizo rasmi kwa kuwanyima haki wasichana wanaodhulumiwa kimapenzi.
Walisema haya wakati wa sherehe ya kuadhimisha siku ya kimataifa kwa mtoto wa Kiafrika mwaka huu, ambayo kauli mbiu yake ikiwa haki za mtoto katika mazingira ya kidijitali.
Shamra shamra za kusherehekea siku ya kimataifa kwa mtoto wa Kiafrika katika kaunti ya Nakuru zilipambwa kwa jumbe za kuhamasisha jamii kuhusu mbinu za kuripoti matukio ya dhuluma dhidi ya watoto na jinsi sheria inavyokabiliana na wanaotekeleza unyama huu. Mkurugenzi wa huduma wa watoto katika kaunti ya Nakuru, Alice Wanyonyi, alisema kwamba wazazi wa wasichana ambao wanadhulumiwa kimapenzi hupendelea kutatua matatizo hayo kwa njia zisizo rasmi.
We call them kangaroo courts and they are illegal anyway. Mtoto amenajisiwa, hiyo ni alama ataishi nayo milele. Mtu anaenda anakaa kwa kijiji hapa ati sijui ng'ombe, kondoo, sijui mbuzi. Hiyo inasaidiaje mtoto mwenye ameumia? Na saa hiyo wanaongea mtoto hayuko hapo, hata hawajui ako wapi, lakini wanaendelea kuongea. So to us those are illegal kangaroo courts na haisaidii mtu.
Kwingineko, mashirika ya kutetea haki za binadamu pamoja na wakazi wa kaunti ya Kilifi waliungana na familia zilizopoteza watoto wao katika msitu wa Shakahola ili kuwaliwaza.
Tunasema hakuna lolote la kusherehekea kwa sababu hivi tunavyoendelea, tunaendelea kufukua miili ya watoto wa Kiafrika ambao walipoteza maisha yao kule Shakahola.
Tujakuja sherehe Malindi, tukuja kilio kwa sababu kuna wazazi walipoteza watoto wao Shakahola, kuja kuwa na investigations kuonyesha nini ilitendeka.
Katika kaunti ya Kwale, Patrick Mutiso, mwakilishi wa chama cha maslahi ya watoto nchini, alitoa wito kwa wanaohusika na kudhibiti kurasa za mitandao ya kijamii kuwa makini kuhusu mambo wanayopata watoto katika kurasa hizo.
Tunawahimiza wale wana vyombo vya teknolojia ambazo zinaweza dhuru watoto, tukue makini.
Sherehe kama hizo pia ziliandaliwa katika kaunti ya Busia. Beatrice Gatonye-Ngetich, Darubini.